Hii ni taarifa mahususi kwa wapenda kandanda, ambapo tunafahamu Kombe la Mapinduzi sasa rasmi kuhusisha timu za taifa ambazo sasa hivi sio timu za vilabu tena. Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibari ZFF Dr. Suleiman Mohamed Jabir, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya Kombe la Mapinduzi 2025, amesema kuwa michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2025 itashirikisha timu za taifa na sio vilabu kama ilivyozoeleka. Timu zitakazoshiriki ni mwenyeji Zanzibari Heroes, mwenyeji pacha Kilimanjaro Stars, Kenya Harambee Stars, Uganda The Cranes, Burundi na Burkina Faso, ambazo ndizo timu zitakazoshiriki Kombe la Mapinduzi mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya leo Desemba 9, 2024 visiwani Zanzibar, Dr. Suleimani amesema kuwa michuano hiyo itachezwa kwa mtindo wa makundi, nusu fainali na fainali, na bingwa atapata kitita cha shilingi milioni 100 na mechi zote zitapigwa katika uwanja wa Gombani Pemba. Taarifa ikufikie, endelea kusikiliza CFM. Baadaye baadaye pia utapewa uchambuzi zaidi nini kimetokea kuhusiana na hili jambo la Kombe la Mapinduzi sasa kuhusisha timu za taifa. Baadaye kwenye C Sports, endelea kutusikiliza. Mimi naitwa Awadh Omary Kaniki.